Na mtazamaji wa Maranatha Online TV, karibu katika exclusive interview. Tupo hapa katika kanisa la EAGT City Center kwa mchungaji Frolian Josephat Katunzi. Pembeni yangu hapa nina mwimbaji wa kimataifa. Wengi mnataka kufahamu mwimbaji huyu ametokea wapi, mdada mrembo, amependeza. Tutakwenda kufahamu mengi sana kuhusiana na maisha yake na muziki kwa ujumla. Shalom, shalom.
Shalom, shalom.
Mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anataka amfahamu wewe ni nani?
Mimi ni Beatrice Mwaipaja, mwimbaji wa nyimbo za Injili hapa Tanzania, ni Mnyakyusa wa Kyela. Nipo hapa Tanzania, naishi Dar es Salaam kabisa.
Naam, Beatrice Mwaipaja. Beatrice Mwaipaja lina sound na Masa Mwaipaja. Okay, tutajua hayo. Tunataka tufahamu Beatrice Mwaipaja ameanza huduma akiwa na miaka mingapi na ilitokeaje akaanza huduma?
Okay, mimi namshukuru Mungu nimekuwa nikiimba kanisani, nimeimba kuanzia Sunday school tunaimba. Na hivyo tukiwa tunakuwa unaimba sema, watu wanasema mtoto ana sauti nzuri. Lakini ni watoto ambao tumekuwa sisi pamoja tukiwa tunaimba tangu tuko watoto wadogo. Kwa hiyo 2014 ndio rasmi nilirekodi wimbo wangu wa kwanza ambao unasema kumbe ni kwa neema tu na kutoa.
Unapotaka kufanya jambo kuna kitu amini ushawishi unatokea. Ni ushawishi gani ambao ukaona wao ninaweza kufanya huduma kama maandiko ya Mungu yanavyosema, nendeni ulimwenguni mkafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, na wewe umeingia katika hii tasnia ya uimbaji, ilikuwaje kwaje?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa sababu neema ambayo imetukuta au imenikuta moja kwa moja, nimezaliwa na familia ambayo tangu tunakuwa tumeikuta inamcha Mungu. Kwa hiyo moja kwa moja tulimchagua Mungu. Kwa hiyo kumwimbia Mungu ni kitu ambacho tukipo ndani tunapenda. Kwa hiyo ndio ushawishi wa kwanza, kwa sababu tumejifunza Mungu ndio kila kitu.
Okay, lina sound Beatrice Mwaipaja. Masa Mwaipaja ni nani?
Masa Mwaipaja ni dada yangu aliyeniachia ziwa.
Aliyekuachia ziwa kwamba kwa familia mpo wawili ama watatu, tunataka tufahamu.
Okay, sawa. Kwa kwenye familia yetu tulizaliwa watatu, lakini wa kwanza wetu akafariki, tukakua hivyo na dada, lakini Mungu ni mwema. Sasa hivi tuna mdogo wetu tena, kwa hiyo tumerudi tena kuwa watatu.
Wow, huyo mdogo wako ana miaka mingapi?
Sasa hivi ana miaka 11.
11, naye ana machachali chachali ya kutaka huduma.
Yaani ni mwimbaji mzuri kabisa na ana vocal kama ile ya Bahati Bukuku.
Wow, ana mvoko kama ile ya Bahati Bukuku. Tuje kwenye huduma ya sasa hivi, yapo mafanikio na zipo changamoto. Tunapomuona Beatrice Mwaipaja ni tunamuona kwenye kideo, hatujui maisha yake halisi. Mafanikio gani ambayo umeyapata katika huduma hii ya muziki wa Injili?
Okay, mafanikio yapo. Ni mafanikio yapo ingawa sio makubwa sana, lakini yapo. Mafanikio ya kwanza, Mungu ameniongezea watu kwenye maisha yangu. Kwa hiyo hiyo ni moja ya mafanikio makubwa kuliko mengine. Na mambo mengine yanaendelea kwa sababu mwanzo unajua tulikuwa unawaza nipate wapi hela kununua mafuta, lakini sasa hivi kutumia huduma unaweza ukapata vitu ambavyo unavihitaji. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Lakini tukizungumzia changamoto, changamoto zipo. Changamoto niseme kwamba kuna wakati natamani kufanya kitu kikubwa na natamani kufanya vitu vikubwa, lakini kwa sababu kuna wakati pesa yangu haikizi, kwa hiyo changamoto bado ni pesa.
Tusichukulie tu ile tunakuona kwa kideo eti Beatrice Mwaipaja hajawahi kula nani udagaa wale wa mchele mchele, anakula tu baga.
Tukizungumzia huko sasa kwenye maisha hayo ndio nimekuzwa, yani nimekulia huko. Kwa hiyo hata nikila leo baga bado nakumbuka kwamba mimi ni mtu ambaye nimetokea kwenye dagaa. Kwa hiyo niseme kwamba kuna mahali Mungu ametutoa.
Okay, swali la kizushi tu, mtu anakuona upo mrembo hivyo, una familia?
Mimi ni mama wa watoto wawili. Mungu amenipa watoto wanamume. Na watoto wawili, mimi nimeolewa, ni mke wa mume mmoja, mume wangu anaitwa Jackson.
Ni kitu gani ambacho Beatrice Mwaipaja anakichukia kabisa ambacho hakipendi?
Mimi sipendi mtu anidharau kwa sababu sipendi kumdharau mtu kabisa.
Ni kitu gani ambacho anakipenda sana sana ambacho hatukifahamu?
Kwenye maisha ya kawaida, kwenye muziki, kwenye nini?
Kote kote. Kwa hiyo labda yamkini vinaweza kuwa hata vitano kama
Mimi napenda kupendwa.
wow, kiaje kiaje yani?
Napenda tu watu wanipende, yani napenda kupendwa. Napenda, yani ndio hivyo hivyo.
Kingine
Napenda amani. Sijui nisemeje, vitu viko vingi. Napenda amani. Jitahidi kuheshimu watu pia kwa sababu mimi napenda kuheshimiwa, hivyo vitu kama hivyo.
tuje sasa kwenye huduma yako ya sasa hivi, tumeona Mwaka Wangu Ya, inafanya vizuri sana, tumeona watu wanaipiga, ukisikia kwenye radio station mbalimbali, I mean television unaisikia watu wanaizungumzia. Ilikuwaje mpaka ukasema mwaka wangu?
Na mwaka wangu ni wimbo ambao nimeupata mimi kwa sababu kuna mambo mengi tu mimi binafsi nilipitia na nikaamini kabisa huu ni mwaka wangu. Katika yale mambo ambayo natamani Mungu ayafanye, mengi ambayo nilikuwa natamani tangu mwanzo, hata kwenye huduma, kwenye maisha ya kawaida, mimi naamini huu ni mwaka wangu. Na nimeimba huo wimbo nikiamini kila atakayeamini utakuwa ni mwaka wake.
Tumeona umefanya collaboration na dada, hongera. Tutarajie nini mwaka huu, mwaka 2021 ukasema ni mwaka wangu. Tutarajie nini kwenye hii miezi iliyobaki? I mean labda una album ambayo unataka kuachia au kuna nyimbo zingine ambazo unataka kurelease kupitia social network zako?
Kabisa. Naamini wiki hizi mbili nitaachia hii video ya mwaka wangu, lakini pia kuna wimbo mzuri sana nimeimba kwa ajili ya wamama wote duniani, nitaachia pia hivi karibuni. Kwa ni nyimbo nyingi, lakini pia mwaka huu ninategemea kutoa albamu yangu ya 3.
Albamu ya tatu. Haina tarehe hiyo.
Hiyo haina tarehe.
Okay. Kwa ambaye sasa anakutazama sasa hivi anatamani afike pale ambapo Beatrice Mwaipaja amepafikia, afanye nini? Huu tumzungumzie binti. Tuende kijinsia yako, binti afanye nini ili aweze kufika hapo ambapo umefikia?
Niseme tu kama ni mwimbaji kama mimi au kwa kitu chochote unachokifanya, kwanza ukigundua una kitu, mwamini Mungu kwamba atakufanikisha. Ni lini hiyo anajua Mungu. Kikubwa kama umeokoka kama mimi, tunasema uvumilivu. Uvumilivu umebeba kila kitu. Kuna mwingine kwa sababu anataka kuimba leo, anataka Mungu ampe hatua leo. Mungu atakupa hatua lini, hiyo ni Mungu mwenyewe anajua. Kwanza tumika kwa moyo wako. Haya mengine Mungu atayaleta kwa wakati. Kwa hiyo usikate tamaa, kwa sababu ukikata tamaa ni kujimalizaga mwenyewe. Lakini ukivumilia, hata wokovu wenyewe maandiko yanasema atakayevumilia hata mwisho ndiye ambaye atakayeokoka. Kwa hiyo nikutie moyo tu, we imba kwa Mungu, mambo mengine yanakujaga tu, sisi hatukutegemea. Nini?
Unalizungumzaje hii kauli kwamba ukitaka kutoboa tengeneza kiki katika muziki huu wetu wa Injili? Kiki na utumishi inakuwaje?
Huko kwetu kwenye Injili haipo kabisa, niseme tu hivyo, haipo. Kwanza naona ni pepo kabisa, sio kitu kabisa, mimi sielewi. Sio kitu kizuri. Imba, mtumikie Mungu. Mimi nasema ukimtumikia Mungu kwa uaminifu, ukiweka bidii, kwa sababu hakunaga neema bila bidii. Kwa hiyo fanya bidii, fanya vitu vyako vizuri, Mungu atakuonekania.
Mfano nyumba inaungua, ndani yupo dadako Mwaipaja na mtoto wako, nani wa kwanza kumtoa?
Niseme uongo, nitamtoa mwanangu, dada nisamee.
Okay, kwa mtazamaji ambaye anakutazama sasa hivi anataka akufuatilie katika mitandao yako ya kijamii, amini unaweza ukatutajia mitandao yako ya kijamii na watu wakatembelea hiyo.
Kabisa. Instagram natumia Beatrice Mwaipaja, lakini pia Facebook Beatrice Mwaipaja, YouTube msisahau kusubscribe. Siku hizi napata hela huko jamani. Beatrice Mwaipaja pale utaona, naomba usisahau kusubscribe. Barikiwe sana. Asante.
Na mtazamaji wa MARANATHA Online TV, ilikuwa ni exclusive kwa dakika kadhaa tu na mtumishi wa Mungu Beatrice Mwaipaja. Tumezungumza mengi sana, nachokusihi tu kwamba endelea kutufuatilia. Kama bado hauja subscribe channel yetu, kuna button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini hapa, bonyeza hiyo button, kuna kikengele kinajitokeza. Bonyeza hiyo bell, utapata notification kwa haraka zaidi kwenye simu yako. Mimi ni Togolai Alfred Malube.